Haleluya, mtu wa Mungu, ni wakati mwingine na saa nyingine nimeona vyema nikurudie na nikukumbushe, kwa sababu najua raha ya wokovu na namna ambayo tumeipata huku kwenye imani, kiukweli hatujawahi kuhisi mahali pengine popote. Yaani sikwambii nikutie moyo ili nikuvute. Mimi sina namna yote ya kutaka kukuvuta ili labda nikupige pesa. Hapa nipo nafanya kazi zangu mwenyewe usiku na mchana, na kesha natengeneza pesa na wasaidia watu. Kwa hiyo sikwambii nikuvute, lakini nakwambia kile ambacho ni uhalisia na ukweli Mungu amefanya kwenye maisha yetu. Kiujumla, Mungu ametufariji kuliko faraja yoyote ambayo watu huwa wanafarijiwa kwa kitu chochote ambacho huwa wanadhani wanafarijiwa nacho. Kwa kitu chochote ambacho wanadhani unafarijiwa nacho hakizidi faraja ambayo Mungu ametufariji nayo. Lakini hapa naongea kitu gani? Naongea kitu gani? Naongea kwamba wokovu ni maisha yanayobadili mzoga unaenda kutoa asali. Wokovu ni maisha yanayobadili mzoga unaenda kutoa asali. Sasa wewe sio mzoga, wewe ni uko hai. Kama mzoga unaweza kwenda kutoa asali, kitu ambacho ni kitamu, kinapendwa na watu, sembuse wewe ambaye uko hai. Hii dunia babangu huwa anasema kushindwa ni kufa. Na mimi narudia tena kukwambia kushindwa ni kufa. Hii dunia kabisa. Kabisa, yani hata kama uliokoka wokovu wa maboksi boksi, ukakosea kosea, ukajikuta umezinizini, ni kweli zinaa ni dhambi ambayo ni vigumu Mungu kukusamehe, lakini inategemea na uliokoka kweli au uliokoka wokovu wa maboksi tu. Hasa kama uliokoka wokovu wa maboksi na ulikutana na watu ambao vichwa wao wenyewe vimeoza, usiogope, usiogope, unaweza ukaanza afresh, tukafuta internal memory, tukaanza upya, tukatengeneza maisha upya. Hapa ninachokuambia kushindwa ni kufa. Wewe haujafa, uko hai, unapumua. Wewe unaweza ukatengeneza mambo zaidi ya yote. Hata kama wewe uliyaharibu kiwango gani, kuna uwezekano wa kuyatengeneza, jina lako kubadilika na bado, yani usijikatie tamaa kiwango ambacho naamini wewe ndo haiwezekani tena. Hapana, hapana, tungejikatia tamaa sisi, tungejikatia tamaa sisi kwa sababu yale maisha tuliyoishi. Yani mimi nikwambie, usijikatie tamaa hujasoma, usijikatie tamaa we ni binti, usijikatie tamaa sijui umezalishwa watoto, yani isiwepo sababu inayokuambia wewe ni wa kujikatia tamaa. Mungu anatafuta scraper zilizoshindikana, vitu ambavyo havikuonekana kuwa ni vitu, yani vitu vilivyodharauliwa kwenye jamii. Mungu anatafuta vitu visivyo na hadhi ya kuonekana kuwa ni vitu, anatafuta vile avibadili kwa uwezo na nguvu yake ili awe na heshima. Heshima ya Mungu, heshima ya Mungu sio yeye ni aliumba dunia. Heshima ya Mungu ni alivyoweza kuvibadili vitu vilivyodharaulika, kuviweka viwe na heshima, kuviweka viwe na hadhi ya juu. Ndio heshima ya Mungu ilipo. Heshima ya Mungu ni kuvibadili vitu visivyofaa, vitu vya hovyo, kuvigeuza viwe vya heshima. Heshima ya Mungu ni kubadili watu waliosoma kwa wasiosoma, kubadili makahaba, makahaba kabisa ambao waliamini ukahaba ndo maisha yao, kubadili wavuta bangi ambao bangi walisema ndo mchumba wao ndo mke wao, kubadili watu ambao ilikuwa ni vigumu kuamini kuwa wanaweza kaacha kuangalia picha za uchi, kubadili watu ambao ilikuwa ni vigumu kuamini wanaweza kaacha kujichua au kuangalia umbo fulani la mwanamke na kuvutika, kuwabadili na kuwafanya kuwa ni watu ambao wanaona hakuna umbo linalomvutia kwa zinaa. Zaidi ya yote, anaona tu ziko roho na watu ambao akiwaona anasema hao watu wakibadilika sawasawa wanaweza akawa sababu ya mabadiliko kwa ulimwengu mzima. Ndio heshima ya Mungu, ndio heshima ya Mungu. Sasa nikwambie, kama aliweza na anaweza kwako, yani kama ameweza kwangu, kama ameweza kwengine, kwako anaweza. Kwa nini ujikatie tamaa? Kwa nini ujikatie tamaa? Kwa nini uone kuwa wewe hauwezi?
Kwani uone wewe ni wakufa tu? Hakuna kosa, hakuna kosa ambalo linakuhalalishia wewe ujione ni wakufa tu, hakuna. Sembuse zinaa yenyewe, hata kama kweli uliokoka, zinaa yenyewe, hata kama kweli uliokoka, zinaa yenyewe ni kweli hautarudi kwenye nafasi ambayo Mungu alikuweka mwanzoni. Hautarudi kwenye nafasi ambayo Mungu alikuweka mwanzoni, lakini kukusamehe anaweza akusamehe, kukusamehe anakusamehe, ila hautarudi kwenye nafasi ambayo Mungu alikuweka mwanzoni. Hautarudi kwenye nafasi, sio hautasamehewa. Kusamehewa utasamehewa, na kwa kadri unavyotenda mema ndivyo yale uliyofanya mwanzoni yatazidi kuvutika, kwa sababu kutubu sio kusema nisamehe. Kutubu ni kutenda kinyume. Kutubu ni kutenda kinyume. Kutubu ni kuishi maisha yanayogeuza mzoga kutoa asali, ni kuishi. Kutubu sio kusema Mungu nisamehe, ni kuishi kinyume. Sasa mimi nikwambie mpendwa, nikwambie kama wewe ni kijana kama mimi, kama wewe ni binti sio hujaolewa, ushavuruga vuruga mambo, nikwambie hii nikwambie kabisa, bila kujalisha wewe umezini, umezalishwa, umefanya nini, ndugu, Mungu anapokea scraper zilizoshindikana. We kama bado tu unaishi haujafa, unaishi, una chansi ya kubadilisha mambo, unaishi, una nafasi ya kubadilisha mambo. Hapa nilipo naabudu na binti mmoja, yani alikuwa scraper ya mwisho, scraper, magonjwa yamemkongoroa kila kona, yani alikuwa ni scraper kiwango cha kuona hapa nilipobakia nasubiria kufa, yani nasubiria kufa. Ni magonjwa yamemkongoroa kila kona, kuna vidonda vya tumbo, sijui kiuno kinauma, hawezi kusimama, mwili mzima una maumivu, mara usaa unatoka sehemu za siri, yani ni magonjwa kila kona. Unaongea nini wewe? Wewe bado mzima sana, wewe bado mzima sana, unatembea, unafanya na kazi. Alikuwa hawezi kubeba hata ndoo ndogo ya lita 10, ndoo ndogo ya lita 10 hawezi. Scraper iliyoshindikana zinabadilishwa kuwa vitu vya thamani, vitu valuable, vitu ambavyo watu wanaanza kuvitafuta. We bado unaweza ukafanya na kazi. Ndugu, nakwambia haujaamua tu kuzifungulia moyo ibada. Ibada kweli kweli, ibada. Ibada kweli kweli, ibada kweli kweli, ukizifungulia tu moyo ibada. Ndugu, nakwambia wewe ni scraper ambaye unaweza ukabadilika. Unaweza ukabadilika kuwa moja kati ya kiumbe wa thamani sana. Kikubwa tu usidharau namna ya uzima uliopewa, usidharau namna ambayo Mungu amekuwezesha kufanya mambo fulani, hapo ukaona basi ni nafasi ya wewe kuendelea kufanya mambo unayotaka. Ndugu, nakwambia utaishia kubaya. Maisha ndo haya haya, hatuishi mara mbili, tunaishi mara moja tu duniani. Hivyo ni vyema ungechukulia hii kama ni nafasi ambayo utatembea vizuri na Mungu, utatengeneza uzee mwema, utatengeneza, yani kama sasa una miaka 20 kama ya kwangu, basi tengeneza namna ambayo ukiwa na miaka 40 watu watatamani kujua ulivyokuwa na miaka 20 ulikuwaje. Tengeneza namna ambayo ukiwa na miaka 60 watu watatamani kujua ulivyokuwa na miaka 40 utakuwaje. Tengeneza historia, yani ishi kwa namna ambayo utatengeneza historia. Utatengeneza historia nzito, sio historia nyepesi. Historia nzito ambayo watu watataka kujua alisoma mpaka ngapi huyo. Lakini wengine sisi historia za kusoma tunaziweka pembeni kwa sababu elimu zilituacha tunajichua, elimu zilituacha tunaelewa tu reproductive system na kuzini tu. Yani mwisho yote, kwa sababu walimu waliokuwa wanatufundisha na wao vichwa vimeharibika, kwa hiyo akifundisha mambo ambayo hayaendani na kuzini, mifano atakayotolea ni kuzini, kuzini, kuzini. Kwa mwisho yote unakuta kichwa kinaharibika, kinaharibika. Na ndio maana nikwambie, shule ni kipande kikubwa cha kuharibu watu. Watu walienda shule watumishi, wakarudi wazinzi hadi pa mwisho. Sasa wacha nisiongee hayo mambo kwenye ibada. Hii mada naongea, Mungu anaokota scraper kuzibadili kuwa watu wa thamani katika jamii. Mungu anaokota watu waliodharauliwa, waliokuwa wanajidharau. Katika moja kati ya maisha unaweza ukajidharau mwenyewe na ukajiona ovyo. Ni maisha ya kujizini. Ndugu, acha utani. Acha utani. Maisha ya kujizini, unajidharau, unajiona wewe, yani unaweza ukafikiria kutafuta dawa. Hivi nitafute dawa gani niache kujichua mimi? Unaweza ukafikiria maisha ya kuangalia picha za uchi. Unaweza ukafikiria ukasema Mungu, yani unaweza ukasema kama kuna dawa naweza nikameza Hizi picha za uchi zitoke kichwani, na hiyo dawa mimi nainunua. Ila kwa bahati mbaya hakuna dawa zaidi ya Mungu mwenyewe. Mungu anafuta internal memory. Mungu anafuta internal memory, anafuta hard disk, anafuta memory yote, anaacha mema tu, kwa sababu wewe uliumbwa ujue mema, haukuumbwa ujue na mabaya. Na ndio maana nikwambie, kama kuna mtu yeyote umezama kwenye dhambi yoyote, nakwambia kuna uwezekano wa kufuta hard disk. Tunafuta hard disk na utajikuta ni mtu ambaye hakuna umbo, hakuna namna. Mimi nataka kwa ujana wangu, yani bila kujalisha siku za mbele nitaoa au sitaoa, nataka huu ujana niwajulishe watu unaweza ukaishi bila mke, bila binti, bila mpenzi. Niwajulishe, nitangaze sana hizi habari, nitangaze. Sababu sisi tulikuwa ni scraper tuliojidharau pamoja na kuwa na elimu. Elimu zilituachia maumivu, zilituachia zinaa, zilituachia namna mbaya ambazo tungekuwa tuna uzee wenye majuto sana uliokongoroka. Sasa mimi niongee na wewe kama unajidharau na unajiona kikweli huyu mtumishi ni moja kati ya mtu maarufu sana. Nakwambia mimi nakwambia jujuzu hapa 2018 ndo nilikutana na mtu mmoja alikuwa anaitwa Mbarikiwa. Nilikutana na Mbarikiwa. Mbarikiwa akaniambia nadhani ukikamata vizuri wokovu unaweza ukawa na mshindo duniani. Nikamwambia ndio, ni mimi ninayeambiwa maneno haya, ni mimi ndio. Ndugu, nilipoanza kuyafuata siku hata siku, nilianza kufisha ile namna ya kale na kuvaa upya. Ndio unaniona mimi huyo hapa. Na bado hapa bado sijapita kwenye mafunzo yenyewe. Yaani hapa wewe kama unaniona na unajiuliza huyu mtoto wake Mbarikiwa, hapa bado sijapita kwenye zege lenyewe. Yaani hapa bado sijaiva. Bado sijaiva. Nataka niive mpaka wewe usiamini kuwa nimezaliwa na mwanamke. Nataka niive mpaka ukikutana na mimi ujiulize huyu ni malaika au mwanadamu. Nataka niive. Bado sijajichimbia, sijajizindika kweli kweli. Najua ni picha ambayo unaweza kusema mbona mimi ningekuwa kama huyu tu ningejiona maana sana. Hapana. Hapana, iko level, iko sura, iko namna tunaitafuta. Hapana. Hapana, hapa bado sana, bado sana. Bado sana. Bado ndio maana tunakawia kufanya baadhi ya maamuzi, kwa sababu najua kuna maamuzi ukiyafanya hujapiga hesabu sawa sawa, unaweza ukaja kujuta sana siku za mbele. Ukaja kujuta sana siku za mbele. Lakini tunakawia kwa nini? Tunakawia kwa sababu tunatafuta kufanya maamuzi ambayo yatatupa tija siku za mbele, yatatupa manufaa siku za mbele, yatasababisha picha na sura tulionayo katika Bwana ifikiwe. Some maandiko katika Wakorinto wa kwanza 1 mstari wa 26. Maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam, vitu ambavyo haviko, ili aviaibishe vile vilivyoko. Kwa hiyo Mungu alivichagua vitu ambavyo haviko, yani haviko kiasi kwamba mtu akikutana na wewe anakudharau, anakuona wahovyo, anakuona scraper. Mimi nikwambie, hata kama wewe ni kahaba unajulikana ndo mbwa wa kijiji, maneno haya nakwambia yapande mbegu, ujione wewe sio wewe haukumbwa wewe kahaba, haukumbwa wewe malaya, haukumbwa wewe unaangalia picha za uchi, haukumbwa hiyo unayoangalia picha za uchi, hiyo unayozinizini, hiyo unayoona kijana, unayoona binti, unaona paja la binti unachanganyikiwa. Haukumbwa hivyo, haukumbwa hivyo wewe. Wewe uliumbwa uwe kiumbe wa thamani sana. Uwe kiumbe wa thamani sana. Mimi nakwambia kama unasikia maneno haya na unaona paja la binti unachanganyikiwa, au kumbwa hivyo. Wewe uliumbwa uone utupu wa binti na uone hapana, mimi sikuumbwa kwa ajili ya takataka kama hizo, kwa sababu nikwambie kwa kiwango kidogo sana nilichobadilika, ushawishi wowote ambao binti anaweza kanishawishi nao, siwezi nikakubali kuzini, siwezi, kwa sababu mimi ni wa thamani sana, ni wa thamani sana. Sembuse zinaa yenyewe.
Zinaa yenyewe Adamu aliiga kwa wanyama, sembuse zinaa yenyewe Adamu aliiga kwa wanyama, na tunafahamu upana na ubaya na zinaa inavyoharibu maisha ya watu. Ndugu, mimi nakwambia mimi kama mimi nayeongea na wewe, niliwahi kuzini kabla sijaokoka, lakini mpaka leo huwa moyo wangu unajiuliza kwa nini nilifanya vile kabla sijaokoka. Sio nimeokoka hivi, kabla sijaokoka mwaka 2015, kabla sijaokoka. Lakini ndugu, zinaa inaharibu historia yako. Watu waliokuona wa maana wanaanza kuona wahovyo, wanaanza kuona mbwa wa kijiji, wanaanza kuona scraper. Na ndio maana nakwambia usikubali, usikubali, usikubali zinaa kiwe ni kitu kinachokaa ndani yako, iwe ni zinaa yenyewe au tamaa yake, usikubali ikae ndani yako. Hasa utatokaje hapo? Utawezaje hapo? Tutafute kama sisi tukuambie maisha yaliyobadili, na sio utatafute kwenye simu. Ikiwezekana njoo tulipo, njoo tukupitishe kwenye mafunzo yenyewe, kwenye mchaka mchaka, mchaka mchaka wenyewe, mchaka mchaka wenyewe unaofisha mwili. Mwili unaanza kufananishwa na kichwa mbinguni siku hata siku. Mpendwa, Mungu alivitafuta visivyofaa, vilivyodharaulika, vilivyooza, zoga, toa asali kitakatifu. Kristo awe pamoja nawe. Amen.